Nandy na Billnass wamethibitisha kwamba wao ndio watakuwa wasimamizi wa bibi na bwana harusi kwenye shughuli ya Juma Jux ambayo inakwenda kufanyika siku za hivi karibuni, na hiyo itakuwa ni final, ile sherehe yenyewe kubwa kabisa, white wedding ya mwisho ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Wameshare picha hizi kwenye peji zao za Instagram na wameandika Maid of Honor and Best Man JP 2025 full glam full force. Na hapa chini pia nimeona Jux amekuja kucomment akiandika JP 2025. Kwa hiyo shughuli ya Jux bado haijaisha, bado kuna matukio mengi sana. Nimeona wa Nigeria nao pia wanajikoki, wanajipanga sana kuja kuumiza kwenye hii shughuli. Walau kufanya kile ambacho likifanya kule Lagos kije kitokee pia na hapa Dar es Salaam. Watanzania nao pia inabidi wajipange, kwa sababu unakumbuka tulisemwa sana kwenye ile shughuli ya Jux kule Nigeria, jamaa walikuwa wamejipanga sana. Kwa hiyo inabidi hata hapa nyumbani pia wakija waone kwamba sisi sio wanyonge, pia tunayaweza haya mambo. Nafikiri itakuwa ni miongoni mwa shughuli kubwa sana kama ambavyo ilifana kule Nigeria, itakuja kufana pia hapa. Watu wengi wanawasifia Nandy na Billnass namna ambavyo wamependeza kwenye hizi picha na haya mavazi na nini, like kiukweli wamewaka sana, na naamini hata hiyo siku yenyewe ya sherehe ama harusi hawatatu disappoint, watawakilisha vizuri sana. Nandy akiwa nyuma ya Priscila na Billnass akiwa nyuma ya Jux. Kumbuka kule Nigeria Diamond ndo alikuwa kama best man, alisimama kwa kumsimamia Juma Jux na ilikuwa poa sana. So sasa hivi imekuwa ni zamu ya Nandy na Billnass wao kusimamia hapa nyumbani Tanzania. Ukiangalia kumekuwa kuna cycle ya Jux ambayo anaiamini sana. Washikaji zake ni wale wale Diamond, Billnass, Marioo, haendi mbali sana. So nafikiri ni kitu kizuri sana pia kufanikisha mambo yako. Unahitaji watu ambao unawaamini, watu ambao hawawezi kukudisappoint, watu ambao pia ukiwaalika wanaalikika kama Nandy na Billnass. Naamini watapendeza sana siku hiyo. Niambie kwenye sehemu ya comments kipi ambacho unakitarajia hiyo siku, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.